I want to keep you here. I want actually to release you now. Give me a few minutes and I talk to you about this God who knows no impossibility. Mungu asiyejua kutowezekana. Mungu huyu ambaye umemkubali, kumpenda, kumwabudu, kutembea naye, kwake hakuna jambo lolote lisilowezekana. Malaika akamtokea Mariamu, kifungu cha kwanza cha Luka mstari wa 36, 37. Alipoona ya kwamba mambo haya anayomweleza anaona ni kana kwamba ni mangumu, akamwambia, kwa kuwa kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kwa kuwa kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia mlango wa 32 mstari wa 27 ya kwamba mimi ni Mungu wa miili yote. Je, kuna jambo lililo ngumu nisilo liweza? Na Mungu huyu ambaye tumeweka imani yetu ndani yake, wapendwa, nataka kukujulisha ya kwamba kwake hakuna jambo ambalo haliwezekani. Na hilo ulilonalo ni jambo, na hilo jambo linawezekana ya kwamba serikali haliwezi, watu wenu hawawezi, madaktari hawawezi, marafiki hawawezi, hata wewe mwenyewe unapoliangalia linakuchenga, lakini kuna Mungu ambaye kwake mambo yote yanawezekana. Na huyu Mungu ananena kwa neno lake na anasema, kwa kuwa kwa yule anayeamini hakuna jambo ambalo litakuwa haliwezekani. Kama unaamini, hakuna jambo ambalo halitawezekana katika maisha yako. Mahali wanasema wengine wamekwama, hapo ndio utakuwa unakimbia kama ni tambarare. Mahali wengine hawakupita, hapo ndio unapita, na unapita kwa urahisi, kwa sababu kwa Mungu na kwa yule anayeamini hakuna jambo lisilowezekana. Biblia inasema ya kwamba Yesu ameshahubiria laiki la watu na akafika mahali mitume ama wanafunzi wakamjia wakamwambia ya kwamba wewe achilia watu, mahali tuko, mahali jangwani na mahali tuko, isipokuwa tuende tukanunue chakula, haiwezekani tuweze ama kuwapea watu hawa chakula. Yesu akawageukia akawaambia, wapeni kitu wale, wapeni kitu wale. Mitume wakamwambia, hapa hatuna chakula, tuna samaki chache na mikate michache. Biblia inasema ya kwamba Yesu akaambia wale wanafunzi, waambieni watu wakae chini. Waambieni wakae chini. Mungu anataka kufanya mambo ambayo sio ya kawaida katika maisha ya kila mmoja wetu. Hata mahali ambapo kunaonekana ni mahali pangumu, mahali ambapo hapakai kuna uwezekano, Bwana anataka kuleta uwezekano. Lakini kwanza, kabla Bwana hajaleta huo uwezekano, kabla Bwana hajakupa kibali na hajafanya huo muujiza ambao umetarajia, anataka kuwe na mpangilio. Sema mpangilio. Sema tena mpangilio. Watu wengi wamekosa baraka za Mungu, sio kwa kitu ingine, sio ati kwa sababu kuna shetani mahali, sio kwa sababu kuna pepo, ni kwa sababu maisha yao hayana mpangilio.
Unataka kukaa ile maisha tulikuwa tunaita tukiwa vijana fwa. Sijui hiyo maisha ilikuwa namna gani. Yaani maisha inakaa kanyoka ingine wakamba wanaita kidhii, akana mkia na akana kichwa. Ukinguza pande ile kanaenda pande hii, ukinguza pande hii wangapi wamewesikia hiyo kanyoka inaitwa kidhii? Yaani akana mwelekeo, kanaweza enda any side. Maisha yasiyo na mpangilio. Yesu akawaambia muujiza utafanyika. Yaani Yesu anajua kwa hakika hapa nitafanya muujiza, lakini muujiza hauwezi fanyika kama hakuna order. Lazima kukuwe na mpangilio. Watu wengi hawana mpangilio wa maisha, hawana mpangilio ya maombi, hawana mpangilio wa neno la Mungu, hawana yani huyo yani mtu ana mpangilio. Yesu akasema make them sit down in groups of 50. Watulie kwanza, nataka kuona mpango. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aji kubariki mtu ama kusaidia mtu ambaye yeye vitu yake ameachanisha tu. No way. Mungu hafanyi kazi namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata manabii wa zamani, hata wakati Sauli anaenda kutiwa mafuta na Samueli, anaenda akitafuta punda, anatafuta mpaka kutafuta punda kunaenda kumulandisha kwa nabii. Walipofika pale juu, Samueli aliambia yule mfanyikazi, enda ulete kila kipande cha nyama nilikuambia. Yaani hiyo ni kumaanisha hii mpango sija kuja kupangia hapa. Hii mpango sija kuja kupangia hapa. Nilikuambia jana ama nikakwambia weka hiyo nyama vizuri. Wakati wake umefika. Wapendwa, kama tutaenda kuwa na upenyo katika maisha haya ya Ukristo, lazima tulete mpangilio katika maisha yetu. Mpangilio, kuwe kuna mpangilio fulani katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawe ni maisha ya kiroho, yawe ni maisha haya tunayoishi. Jumapili iliyopita nikakuambia ya kwamba lazima ujifunze maisha ya kusave. Kiswahili ni nini? Kuweka akiba. Tunaelewana? Na nikisikiza vitu tu, nikasikiza, nikakuja nikapata huyu mwanamke, I think ni Mnigeria, akawa anahubiri mambo kama hayo, na akasema usikule na vidole 10. Uwezi tafuta na mikono na vidole 10 na ukule na mikono na vidole 10. Ukiona unakula na vidole 10 basi kuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana lazima ulete order kwa wale wenu ambao mko high school na mko colleges. You have to adopt, you have to get this thing into your system. When you get money, don't think shoes, don't think another dress, don't think your head. Think of investment. Think of tomorrow. It is not written anywhere that you cannot be a billionaire or a millionaire in your early 20s. But when you start working for your stomach, you start working for how you look outside, you miss the point. We have to get away with this narrative that the churches are full of many smart People, but very broke. I know you are getting nervous. You are asking, where is he heading to? I'm ending there, to that thing that makes you to feel a bit nervous now. There must be order. God wants to turn that impossibility to a possibility, but there must be order. I talked about the widow. Alienda kwa nabii, akaambiwa na nabii, kuna nini kwako? Mafuta kidogo. Akaambiwa enda uokote mitungi. Yaani hiyo ni order. Anaenda kwanza, anaambiwa enda ukaokote mitungi. Anaenda anaokota vibuyu, anaweka kwa nyumba, anarudi. Ingekuwa kizazi hiki, angeambia nabii, kama ni instructions nipatie zote, sina time ya kushindia kurudi rudi hapa, si uniambie kila kitu. Lakini akamaliza kukusanya, akarudi, akaenda akamwambia nimemaliza assignment number 1. There are people who want to go to assignment number 2 when they have not finished assignment number 1. Ama wengine wanataka, unajua hiyo curiosity yenye tuliambiwa iliua yule nani. Yaani una curiosity na kufanya badala ya kuokota vibuyu yote kwa village unaokota tatu ndio ukimbie kwa nabii umwambie nimeokota, ndio ujue ni nini inatendeka. But you don't go to collect vessels in the middle of pouring the oil or at the end. If it ends, it ends. In other words, woman, go and bring order in your own house. Na nikiona kila kitu umetuliza, nitakwambia what next. What next? A lot of people have missed the miraculous, the miracle working power of God because of disorder. Disorder. Families have missed breakthroughs, serious breakthroughs because of disorder. Na nikasema ya kwamba Ibrahimu, I was reading this today in the morning. Why don't I read that scripture? I didn't read it in the morning. I read for myself in the morning. I quoted it in the morning, but I didn't read it to all of us. Genesis chapter 18 should be yes. So he lifted his eyes. Okay, let me read. Can you read verse 2? Verse 2. You are still in Luke, my friend. Everybody read from the book of Genesis chapter 18, verse 2. What did he say? Now, hebu ruka na usome mstari wa 6. Stop there. What? Read that again. Did you see that? Yes. What did he say? Eh? Kwi? Si useme hiyo neno ni ya English. Nani anaambia nani? Akamwambia aje? Saa hiyo amekuja na nani? Amekuja na wageni, si majirani. Watu yeye mwenyewe hajui na Sara hawajui. Kufika kwa nyumba, maana Ibrahimu kwa nyumba yake kuna oda. Sema kwa Ibrahimu kuna oda. Sitakuuliza kwako kwa sababu unajua. Kwa Ibrahimu kuna nini? Kuna oda. Oda. Ibrahimu anaokota watu tu wanapita, hajui majina yao, anawaita Lot. Anawapeleka wapi? Kufika anaambia Sara, haraka Make ready 3 measures of fine meal. Knead it and make cakes. Hata amwambii tengeneza chakula, anamwambia ni chakula aina gani ile anatengeneza. Na nikasema asubuhi, kwa zile disorder ziko kwa familia za watu na wako kwa kanisa, sio wanaume wengi wanaweza kuja nyumbani na wageni wasiotarajiwa. Ndugu, hata wewe unajua bila maombi na prophecy utaachwa hapo na wageni wako, na utaachwa na ndimi na upendo. Kama hauna nini au upendo, wewe ni kama Isaya. Sema Isaya. Yaani wewe ni kama ile sahani ya zamani nililelewa nikikulia. Yaani nilipotoka klasi ya Nzele nilienda klasi ya Isaya, sahani ya Isaya. Unaelewa? Na hiyo ilikuwa mara nyingine. Yaani ni kelele unapiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni lazima kama unataka Mungu atembee kwako, kama unataka Mungu afanye mambo katika mboma na katika maeneo unayoishi, lazima kukuwe na order. Lazima kukuwe na nini? Lazima kukuwe na order. Watoto wajue sehemu yao, mzee ajue sehemu yake, mama ajue sehemu yake, mfanyikazi ajue sehemu yake. Sema amen. Yaani watoto wanajua ya kwamba ukiona dadi amekaa hapo na mami amekaa pale na nani, naona mgeni amekuja na mgeni mwingine, hawangojei signal yoyote ya kuambiwa wajipange waende wakakaange bedroom. Tunaelewana? Yes. Kini enda mahali hakuna order. Saa ile mmekaa chini, hata ndio unaona na wewe ni mgeni, ndio unaona mtoto anakuja kukuomba simu acheze nayo na hakujui. Can I borrow your phone? I play. Don't blame the child. There is no order in that house. Kwani pastor uliona mtoto wangu? Mimi nilikuwa hapo. Tunaelewana? Yes. Yaani unaenda saa ile unaingia, saa ile mazungumzo iko juu. Ndio sasa watoto sumbua. Mtoto sumbua, mama sijui nini. Sio kitu kingine. Order. Order. Mimi mahali nililelewa. Mahali nililelewa. Hakukuwa mazungumzo hii nyingi. Hii mazungumzo nyingi mleletewa na hizi katuni mnaangalia. Hizi katuni mpunguze. Wakati mimi nililelewa, mazungumzo nyingi mwanangu haikuwa. Ulikuwa unaangaliwa na hapa mwisho ya jicho hapa hivi hivi, unajua hiyo ni kuchapwa ukifungwa na kamba. Ulikuwa unaona mama amefanya kichwa hivi, kufanya kichwa hivi, hiyo ni interpretation ya kwamba hakuna chakula. Yani mpaka you do prescription, yani ana act, unajua hiyo uanga inamaanisha ni chakula. Tonight hakuna chakula. Kuna vile anakuangalia, unajua hiyo ni kuchapwa kama mbwa, hata majirani wakuje. Yes. Yes. Yani unachapwa. Jamaa mwingine alichapwa na mama yake. Akachapwa akasikia ninakufa. Akaangalia mama yake, akamwambia, "Ui, mama unaniua." Akamwambia, "Nitakuua na nizae mwingine." Yaani alikuwa anamaanisha shukuru Mungu umeniita mama. Hivyo ni kwamba umetambua ni mimi nimekuzaa. Tunaelewana? Order. Order. If we are not going to bring order in our lives, people then will say the way the disciples said, dismiss them. Wacha waende.
Wacha waende, wacha hii familia iende, wacha watu waende, wacha watoto waende. Kwa nini? Na tungeachiliwa baraka, lakini Yesu akasema hapana, wakalishwe. Hapa hakuna shida kubwa, ni vile tu hakuna mpangilio, wakalisheni vizuri. Ibrahimu anasema quickly, quickly, quickly. Wanawake wote semeni quickly. Kwanza hiyo neno ikitumiwa saa hii kwako, utagoma mpaka corona ikwishe. Yaani mzee tu aingie akwambie kwa haraka, ati hapo ndio unainua kichwa. Nilikuja hapa kutolewa sheria. What do you think? What do you think? What do men think they are? What a man can do, a woman can do. Sheitani. Nani alikuambia? Uongo. Uongo. There are things that men can do, women cannot do. There are things that women can do, men cannot do. Kama kwanza mimi vile najijua na vile najua hao wanaume, hakuna mwanaume angezaa. Wangezaa mtoto wa kwanza kwa sababu hawajui vizuri kunaendaje. Hakuna kuwa mwanaume amezaa watoto wawili. Na huyo wa kwanza ni vile ni kujaribu. Yaani hauko sure. Kwisha. Hivi vitu mnaokota hapa kwa dunia, kwa ulimwengu, ndio inawaharibu. Hati usiniletee, hakuna chenye unaweza fanya, siwezi fanya. Ai, uongo yako. Uongo yako. Ukitaka kujua sehemu ya mwanaume, enda ukaangalia hata kwa watoto wako. Hata huyu nakujanga saa nyingine nakuta amekaliwa. Yaani si kukaliwa ile mbaya, yani hapo tu amesukumwa kidogo. Ninafanya nini, niko tu hapo nje. Unaingia unakuta ni kama hakuna kitu ilikuwa inaendelea. Mwingine amekimbia chumbani, mwingine kuna amani. Yaani kuidhema peke yake imemletea amani. Lakini kuna huyu, labda huyu alikuwa amesema mimi sitaki kukula hii, mimi sitaki kukula hii, mimi sitaki kukula hii. Sasa ako hapo tu, na sasa mnataka tupike nini? Mimi naingia, kuingia. Nauliza, kwani kuna shida? Kwani hapa kuna shida? Bwana Yesu asifiwe sana. Sema hapana. Unajua mimi sitaki kula pilau. Na mimi nawaambia hata hiyo hakuna shida. Hakuna shida. Hakuna shida, kaeni chini. Ile imepikwa ni nini? Ni pilau. Kaeni chini, hata hakuna shida. Wewe unataka kula nini? Mimi nataka kukula Indomie. Okay? Hiyo sio mbaya. Na wewe? Mimi nikipata chapati na karanga maisha yako. So that hatani yale mambo yamekaa hayawezekani yawezekane. Kukuwe na order. Ibrahimu alijua hatapata aibu. Yes. Au unaniangalia aje hapa? Hapa kuna wanaume kabla hajafanya kitendo kama hiki, lazima aende akakonsoti kwanza. Atawekwa aibu ya ulete wageni hawajulikani au wajui. Unasema oh, nimeokota hawa jamaa hapa wanakaa hivi hivi, walikuwa wanapita. Tafadhali. Matusi yote. Na kama unaongopwa si kwa sababu uko na Mungu, lakini kwa sababu na wewe kuna vile unawaka. Kwa hivyo na yeye kwa sababu hataki kuwaka yako, anaanza kunini? Anaanza kuosha tusufuria akiimba wimbo. Anaosha. Na hii dunia kuna watu. Yaani mtu tu akikutana na watu twende. Mtu akikutana twende. Na unajua ni wewe unasemwa. But this man of God, he knew that there was order in his house. He didn't have to fear. He comes and he even orders the wife, quickly make ready 3 measures of fine meal. 3 what? Yes. Na sisi wanaume tujue hii order kama itakuja ndio Bwana afanye zile miujiza kubwa na zile tunahitaji katika maisha yetu. We have to be real men. Real men Provides. Na nyinyi wanawake mungesema amen, mwani mnakaaje? Hamukusikia hapo kuna point? Na ni yenu? Na vile mtu amesumbuka na anakaa tu anaona hapo haki ningesema amen, lakini ningesema amen ajulikane yule wangu wa kukombo. Sasa wanawake wote mwaseme nimesema real men provide. Ndio na wewe mwanaume usikue eti Ibrahimu unapeleka watu kwako unasema watengenezewe chakula, chakula hukuleta, watengenezewa nini? Alikuwa confident akipeleka hawa watu na akijua nikisema wapikiwa watapikiwa, kwa sababu na mimi nimepeleka chakula. Nimepeleka nini? Chakula. Na usikuwa mwanaume sana sana, wala wanaume mumeoa hapa, usikuwa mwanaume muungwana sana. Ungwana ndio inaua watu. Yes. Na mimi nimekaa na nyinyi hapa Catherine miaka nyingi nyingi, wacha kusema mambo ya hata kabla sina ngari nilikuwa nakaa na nyinyi hapa hapa. Mnajua kama kuna mwanaume aongopi kubeba nini paper bags ni mimi. Mpaka leo. Mpaka leo kwa ngari yangu hapo nyuma. Nilienda mahali tulikuwa tunanunua sijui wapi, sijui ni kununua ama ni kugawa vitu. Wakasema oh, hapa hakuna ngunia. Nikafungua ngari yangu hapo nyuma. Nikamwambia nakuanga nazo hapa. Wekeni mali. Yes. Ndiye ndaande kama mubuko. Mundu ume real na ndareke mubuko. Yes. Yes. Ubitete ukethi amanyanya chama ute wala isi ukasie kiei. Yes. Wacha ungwana wa kushinda wewe, unashinda hapa na kakiatu umepiga rangi nini na kasuruali umefunga hapa na uwezi beba avocado, uwezi nini? Mimi ubeba. Mimi ubeba, utakuta nimeweka avocado mzuri na nimebeba. Haleluya. Hey, na mimi niko na akili, siwezi beba ile imeiva. Ndio ziniletea aibu kwa matatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Hakuna haja ya kukaa muungwana na watu wako wanakaa bila chakula, wanalala bila chakula. Muungwana, ndugu muungwana. Ndugu muungwana. Huwezi sema kwako kupikwe. Unajua hakuna kutapikwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizi tabia usingojee mpaka uoe. Anza ukiwa kwa mama yako. Anza wapi? Ukipata shilingi 500, pitia mahali, enda nyumbani kwa mama ukiwa umebeba kitu. Sio ukipata 500 unafikiri nguo, unafikiri trouser, unafikiri sijui nini. Ukipata kisichana nacho kinafikiri hivyo, mtakufa njaa. Shindwa chef shetani ya aina hiyo. Kuwa responsible. A responsible young man. Yes. Unaenda hapo na uko na 100, shilingi 100, si 1,100. Nauliza hii stima imelipwa? I want to contribute. I want to do what? Unatoa nini? Natoa so, nasema ongeza kwa hiyo stima. Huyo ndio mwanaume wa kuokoka. Acha hii kitu vitu vingine. Huyo ndio kijana, mtu ambaye ako na roho. Bwana Yesu asifiwe. When you do that, the time you will get a wife, you will not struggle to provide. If anything, you have been providing. Unaelewa? Yes. Alafu unaongeza maombi. Sio ndio ukapatana na kasichana kakipata 1,000 kanafikiri kichwa. Ukikutana nako kakienda saluni kakatolewa nywele. Akaoni kitu kanaanza kugonga. Kanaenda kapeleke kichwa. Somebody who is not thinking the future, he's thinking about now. There are a lot of people sitting here, they will be filthy rich today, but all their riches are in the toilet.
You live with, you cannot command. You are not living with a wife. You are sharing a house with a female creature. You go and read your Bible. This was not a request. This is not a request. Stop this nonsense of this generation's women. Oh, me, I cannot be commanded. Me, I cannot be tossed here and there. Me, I cannot be ordered. The women of old, who even ended up calling their husbands my Lord, they learned how to be ordered. If anything, I expect your husband to be a man of God, so he cannot order you to demonic things or things that are not of the spirit. Lakini kwa sababu ya kichwa, kitu inaitwa nini? Kichwa. Hata mimi nimesoma, hata mimi niko na do, kile anaweza fanya hata mimi naweza do, kile anaweza fanya hata wewe unaweza do. Wapi? But they ask one of the things before you complain about women, ni wanaume walikosa, walitoka kwa sehemu yao, na kama mundu mukanda ambia huu. Wanaume walikosa kuwajibika, naye mwanamke akiona uwajibiki. Hey, my friend, my friend, mundu wina wa mundu mukanda kunia wakaleo sunga waleo take position nesa na position ti ya kau kana munuka kana ngewa mbingi weza hivi onangali loko mela apikie kitandani mbe yako mela. And when you don't take position, no, our forefathers, they may not have been, but you see, the houses were small, but they knew that the man must be on the edge to respond to any issue that may arise. Listen. So, it is the man who needs to be repositioned again. If the man is repositioned again, automatically the woman will fit in. Why? The reason you are seeing a lot of women out of place is because the men are out of order. And let me tell you something. There is something in a woman, every woman, every woman, that assumes positions very quickly. Very quickly. Somebody say order. Order. God wants to move and to do miracles, signs and wonders in your life. But there must be order.
Amen.
And more so, order in the family.
Amen.
Because the Bible asks, how can two walk together? How can two walk together unless Agree.
they agree?
Quickly, make ready 3 measures of fine meal and knead it and make it. Next, let's go on. Come on, sir. And Abraham
went to the camp and a young man and asked to prepare it.
and took Abraham is part of the blessing. He is actively in the blessing. He is participating. Are you hearing me, man? Abraham is participating. He's not just giving orders. Let this be done, this be done, this be done, this be done, and you go and start. Yaani wewe unaenda unapeana masheria yako nyingi, alafu unaenda kucheza pool.
Can do that. Be there. So that in case something goes wrong, you can correct it. Are you understanding what I'm saying? The Bible says that Christ is the head of the church. So men, you are the head of the house, of your wife. Are you getting? Then you have to understand. The ability to think is in the head, not on the leg. The eyes that see are on the head. The nose that smell, they are on the head. The mouth that eat and speak is on the head. The ears. Acha kuuliza mwanamke, kwani kusikia? Ni vile mimi sio huyo mwanamke, na wewe mwanamke usiende kujibu hivyo kwa sababu sitaki fujo. Lakini sasa mimi ningekuwa hivyo na mwanamke yani hivyo, ningeambia mtu hey, yenyewe sikusikia kwa sababu wewe ndio ubeba masikio. Na nimekwambia usiende kujibu namna gani? Usiende kujibu namna hiyo. Lakini ukweli ndio huu, ndio huo. Nasikia vile wanaume wanauliza, sasa hii ni nini ulifanya? Unamaanisha hukuona? Ukweli ni kwamba yani mungekuwa tu mko ma friends, ungemjibu tu ki friendship. Umwambie yenyewe sikuona kwa sababu macho huko hapo. Kwa sababu macho iko wapi? Iko kwa kichwa. Enyewe hii dhokodhanyo yote nilifanya hii. Hii dhokodhanyo yote unaona nimefanya. Nilifanya hivyo kwa sababu macho hii haikuwa. Macho ilikuwa. Tunaelewana? Yes. Hata wakati Adamu alikaa mbali, Hawa alirespond na mkono. Akaenda, kwani unafikiri alienda kuchuna ile matunda na mdomo? Alienda akachukua matunda na mkono. Kwa sababu lazima atumie ile vitu iko chini. Maana ile iko juu haiko. Na Biblia ituambie jamaa alikuwa wapi? Alikuwa hapo tu msituni. Akaokota. Order. What? You may think I'm not talking about serious things. But I'm talking, naongelelea juu ya mambo ambayo yamefanya mambo mazito yaendelee kuwa mazito. Na Mungu angekuwa ameshafanya muujiza kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapokuwa hakuna order, hakuna mpangilio katika maisha yako, katika maisha ya yule mwingine. Kila kitu kingine ambacho ukitaka kuona Mungu akigeuza hali ambayo haiwezekani iwe ya kuwezekana, hakikisha ndani yako hakuna roho ya uasi. Uasi ni rebellion. Eh? Rebellion. Hakikisha ndani yako hakuna roho ya rebellion. God will turn any impossible thing to a possibility if there is no rebellion in you. And again, when God sees rebellion, He again makes things that are impossible be possible. That's a statement you need to turn it upside down. Na hiyo unaiona in the book of Numbers, wakati wa Kora na Dathan na ni Abiram. Tunaelewana? Mungu alifanya kitu ambacho kabisa mbele ya watu hakiwezekani, kikawa kinawezekana. Nchi ilipasuka ikawameza, maana Mungu aliona rebellion. The opposite is the same. If you want situations that are impossible to become a possibility, don't entertain the spirit of rebellion. Ukikuta watu wana rebel, usiingie kwa hiyo group. Usiingie kwa hiyo group. Ati huyu ana rebel. Usiingie kwa hiyo group. Hakuna haja. Hata usikaribie huko. Si unajua vile Zaburi ya kwanza inasema, hata njia zao usipite.
Vikao vyao usikae. Wapendwa, lazima tufike mahali tujue baraka za Mungu na mambo ambayo hayawezekani kufanyika ya kufanyika yawezekani. Ni lazima na sisi tujikalishe katika hali fulani. Lazima tukue mahali fulani, si mahali tu ya vile mambo tu inaendelea. No. Blessed, the Bible says, is the man, blessed, fortunate, happy, glad, to be envied is a man who does not, he doesn't walk. There are places a blessed man, a man who wants to be blessed, cannot walk. Places he cannot sit. You cannot allow yourself to sit everywhere. Hawa wana discuss hii ukora, na hawa wana discuss hii ushetani, na hawa wana discuss hii nini, alafu unaenda unakaa hapo, hata wewe usikize na unasema nitadeal nayo, wacha nisikie tu, nitadeal nayo. Ukishasikia umesikia. Kudeal nayo, kuiondoa inaweza kuwa ni jambo si rahisi. Bring order in your life and decide not to walk in rebellion. You will see God turn your issues that have seemed to be impossible to possibilities. Number 3, ukitaka kuona mambo katika maisha yako ambayo yamekaa hayawezekani yakiwezekana ama yakifanywa na Mungu, you have to bring your life deliberately under a prophetic voice. Lazima ujikalishe chini ya uvuli wa upako wa kiunabii ama mitume. Kuna mambo nimesema, nilikuwa naongea na ubiri fulani marafiki zangu Tuesday Nairobi kwa mkutano, nikawaambia ni kizazi hiki tu peke yake na ni kanisa tu la leo peke yake tunasikia zote tumetoshana. It's only the present church that everybody feels si zote tunasoma Bible, si zote tumeokoka, si zote tumeitwa, si zote. Hata wakati pastor alikuwa anaomba, hata sisi tuliomba. Actually hata nainuanga mikono yangu, pastor anainua 30 minutes yake iko chini, mimi nainua 1 hour. Hata nilienda mkutano kwa kesha, nikaona pastor ameomba amesinzia. Mimi sisinziangi maombi, sinziangi mimi. Yes. Naombanga mpaka, yani mimi niko na grace. Hata kesha ikiisha saa 9 wakienda nyumbani na achango naongeza 2 hours. Huh? All right. Let me tell you something. I was telling these preachers about something that is being preached not in the right way. Needs to be corrected. About this thing now. It's the in thing now. About covering. And covering may be what is being taught, but it is more. And in this house, I've told you how Abiathar went to David. Abiathar is a priest. He's from a priestly house. Makuhani wote wameuawa na Sauli. Abiathar amekimbia, ameenda kwa David. David is just a man who is running away. Let me not make that statement. But you must be very careful on many things. David is a man. He doesn't have a kingdom. He's actually running away from the king. And a man runs after him. And he gets to David, and David tells him, you are safe with me. No, that's not what he said. He said, he who seeketh Your life seeks mine also, but you are safe with me. What does that mean? There may be something pursuing your life. It may be pursuing my life too. But you by yourself, it will kill you. Read the scriptures. Read scriptures. David is being pursued by Saul. Then David decides, do you read the scriptures? He decides, akaamua wacha nikimbie Rama. Rama ambapo Samuel yuko. Naye akatuma kikundi cha watu. Kikaenda kikaanza kutoa unabii. Akatuma kingine. Kikaenda na roho ya shetani. Muthenya ũcio alikile vandu athengeiye kikundi cha ume. Ono veva ũcio wa Satani ũlika wachanganyĩka wethĩa ndũlika amba ũtukũ wa Ngai ambĩĩa kwake. Ĩndĩ kekethĩa kĩvĩsĩ kyu kĩkyoka kĩthwa kyatonywa ĩtumo kĩkongelwa yĩngĩ. Na wewe na Samuel ndanesa ũvota. When preachers teach this way, people think these preachers, these Pentecostal preachers, they want to draw people to themselves. Who do they think they are? We don't think we are anything. Actually, that's the truth. Without Christ, none of us is anything. Are you getting what I'm saying?
Yes.
Jesus, let's come to the New Testament. He says, Father, all they that you gave to me, hey, all things, wote ambao uliwapeana kwangu, sikupoteza hata mmoja, isipokuwa the son of perdition. Are you getting me? Hiyo ni kusema wote waliokuwa wote waliokuwa chini ya uvuli wangu niliwalisha. Hata nilikuwa nalisha wale wengine na nasema yale mabakishishi wapewe wao. When you choose not to live a rebellious life, kile kitu ambacho kinaonekana hakingewezekana kinawezekana. Wewe unafikiri Yesu alikuwa mjinga apee Judas Iskarioti kuhesabu pesa? Labda Judas Iskarioti alikuwa anajua mambo ya pesa kidogo. Akaambiwa haya, enda utengeneze hivi. Lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa Paulo Petro. Yeye ile kazi anajua ni kuvua samaki. Lakini yeye ni loyal. Yeye ni loyal. Yeye ni loyal. If you want, that's another thing. Third, fourth. If you want impossible situations to be turned by the Lord, you have to check the levels of your loyalty. Loyalty to God, loyalty to Christ, and even loyalty to your man of God. Amen and amen. Yes. And I teach like this because tomorrow you may be living in London. Oh yes, I don't preach preachings za kukukalisha hapa kukua mshirika hapo miaka. No. Na kuhubiri hata hii mahubiri nikijua ya kwamba kesho msichana naweza sikia unakaa Texas, America.